Naam, nimeweza kusogezea madhara matano ya kulazimisha mahusiano ama ndoa kwa mtu asiyekupenda. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna madhara matano ambayo unaweza kuyapata endapo kama utaweza kulazimisha mtu ambaye hakupendi ili akupende. Ijapokuwa upendo unatengenezwa, lakini ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kama mtu hakupendi, hakupendi. Hata kama utalazimisha, basi ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna madhara ambayo utaweza kuyapata. Jambo la kwanza au athari ya kwanza ambayo unaweza kuipata, kutumia nguvu ya jambo fulani ili akupende. Na ni vizuri zaidi kujua kwamba watu wengi ambao hawapendi kwa kawaida hutumia pesa ili waweze kupendwa, hali ambayo huwa watu wengi wanatoboka sana ili kuaminisha mtu ambaye anampenda kwamba anampenda kwa kutumia pesa ama kitu chochote ili mradi aweze kupendwa na mtu asiyempenda, na hali hiyo inamfanya mtu aweze kutoboka sana. Kwa hiyo ni athari mojawapo ambayo unaweza kuipata endapo kama utalazimisha mtu kukupenda ili hali hakupendi. Na pia athari nyingine, kujipendekeza kila wakati. Mtu kama hakupendi lazima ujipendekeze kila wakati, kama kumtumia message ni wewe, kumpigia simu ni wewe, hali hiyo inakera. Kwa hiyo utapata hii athari mojawapo, kila wakati unajipendekeza, kila wakati unamtumia message, anaweza asikujibu, anaweza asipokee simu. Hali hiyo ni kujipendekeza. Kwa hiyo hii ni athari mojawapo ambayo itapelekea pia kulazimisha mtu asiyekupenda. Na pia jambo lingine, dharau za rejareja. Kama mtu hakupendi, kuna vidharau fulani ambavyo hatakufanyia. Kwa hiyo itapelekea kupata athari mojawapo ya aina hii, kwa sababu mtu kama hakupendi, anaweza asijibu message, anaweza asipokee simu na asitoe sababu. Kwa hiyo hali hiyo ni athari mojawapo ambayo unaweza kuipata ya dharau ambazo sio nzuri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo. Na pia jambo lingine, kutumia muda mwingi kuaminisha unampenda. Yaani unaweza kutumia muda mwingi unamtumia message na kupenda na kupenda na kupenda na kupenda ili hali akupendi. Kwa hiyo utatumia muda mwingi kuaminisha kwamba unampenda, alafu yeye anaweza asikujibu. Kwa hiyo ni athari mojawapo unaweza kuipata kwa sababu ya kulazimisha upendo kwa mtu asiyekupenda. Kwa hiyo hii ni jambo mojawapo ambalo unaweza kulipata. Na pia jambo lingine, tendo la ndoa pengine kuwa gumu kupewa. Endapo kama mtu akupendi na mpo ameshakwambia kwamba akupendi, lakini kwa kutumia vitu ambavyo umeweza kumlazimisha, pengine anaweza asikupe tendo la ndoa kwa sababu hakupendi. Kwa hiyo haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, kwa sababu mtu kama hakupendi hakupendi. Umeona, ijapokuwa upendo pia unajengwa, lakini utatumia nguvu nyingi sana aliyo ambayo inaweza kupelekea kama ni mwanaume au kama ni mwanamke una pesa zako, itapelekea kutoboka sana, kwa sababu upendo unajengwa kwa vitu mbalimbali ambavyo utakuwa unampa. Kwa ushauri zaidi na video za kutombana, unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp 0658595219. Unaweza kupata ujumbe huo.